Katika sisi mabingwa tunacheza nao. Kwa hiyo watu wetu kaisema ni timu dhaifu, ni dhaifu ikikutana na Yanga kwa sababu Yanga imekuwa ni bora sana. Lakini ingekutana na watoto wa Mudi wale bado ingekuwa ni timu bora. Kwa viwango vya watoto wa Mudi bado ni timu zinazofanana. Kwa hiyo Vita sio timu ni wetu wenye viwango vinavyofanana kwa sasa hivi.
Yaani kwa maana Simba na Vital'O wanafanana.
Ndio maana tuna uwezo wa kuwafunga Simba, lakini vile vile tuna uwezo wa kuwafunga hawa Vital'O FC kutoka Burundi.
Comrade bwana, nimeona t-shirt yako umeandika hapa logo ya Yanga, hapa yuko mama, hapa picha yako, hapa picha yako, kajipiga Pacome wa mchongo. Bora umeweka mama hapa.
Kwanza mama anatufanya tuwe na furaha sana, mfariji mkuu wa taifa. Tulikuwa naye Kizimkazi jana, nimetoka Zanzibar. Kizimkazi anafanya vizuri, lakini hii amani iliyoko katika taifa letu na hii furaha tunayokuwa nayo sisi wanayanga inachangiwa zaidi pia na amani na utulivu unaoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu, lakini ndio mfariji mkuu wa taifa, lakini vile vile mwanamichezo namba moja. Mimi nimemweka mama kwa sababu kwanza yeye ana uzalendo na anatia hamasa katika masuala ya michezo na hasa katika ile swala la goli la mama, lile ni jambo la kizalendo ambalo linafanya watu wahamasike, hasa kwa timu yetu sisi ya Yanga ambayo inapata hizo zawadi kutoka kwa mama mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza ukasema Mama Samia Suluhu Hassan amefanya vizuri sana katika swala la kuleta hamasa za kimichezo. Mama Samia ameleta hamasa kubwa sana katika kuleta hamasa za michezo. Kwa hiyo tunaweza kusema yeye ni mwanamichezo nambari moja na anaipenda Yanga pia.
Kwa namna mlivyocheza na Vital'O mechi ya kwanza mkaibuka na ushindi wa magoli 4-0, mechi hii mnadhani mtapata ushindi wa magoli mangapi?
Kwa mimi naona kwa huruma kabisa tuwapige magoli matatu. Tuna uwezo wa kuwafunga tena manne, lakini kwa huruma tuwafunge magoli matatu kwa sababu mpira ni mchezo wa furaha. Mimi naamini Aziz Ki ana uwezo wa kufunga, Chama ana uwezo wa kufunga, lakini Dube ana uwezo wa kufunga, lakini vile vile hata Pacome ana uwezo wa kufunga. Mpaka hapo tu peke yake tunaona kuna magoli manne kwa leo, lakini mpira ni mchezo mzuri. Mimi naona kwa leo tuwafunge magoli matatu, turudi nyuma, tuanze kucheza mpira, tuurembe rembe mpira, tuwaonyeshe watu burudani hapa katika uwanja wa Azam, waweze kufurahia ile football. Kwa goli tatu leo zinawatosha Vital kwa sababu ni ndugu zetu kutoka Burundi, hawa ni nchi rafiki, tuko nao katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hatuna haja ya kuendelea kuwapa yale mateso tuliyowapa. Kwa hiyo adhabu ipungue kidogo, kwa leo tutawapiga goli tatu.
Nikutakia kila la heri.
Sawa sawa, Pacome wa Mchongo, Comrade Ali Mafuta, nimefurahia sana Ayo TV, naona mko pamoja, sisi tunafuatia Ayo TV, tunaisubscribe na tunaipenda pia.
Kama ambavyo unaona bado mashabiki waliokuwepo nje ni wengi kwa ajili ya kuingia ndani kwenda kutazama mechi ambayo kwao unaweza kusema pia ni ya kihistoria, kwa sababu ligi ya mabingwa Afrika sio kitu ambacho wanacheza mara kwa mara na mechi nyingi. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kucheza au timu yako kucheza, basi inakuwa fahari kwa mashabiki kujitokeza na kwenda kutazama mchezo huu. Umeona kila utaratibu umewekwa vizuri kuhakikisha kwamba hakuna vurugu wala chochote hapo ambacho kinaleta shida. Ulinzi umeimarishwa, unaona askari hao hapo, utaratibu uko vizuri kabisa, foleni pale inaenda kwa mpangilio kabisa. Mimi bado niko nje, muda sio mrefu nitakuingiza ndani ili kuweza kufahamu matukio ndani. Ali Shabani Kamwe anakuambia leo ndio ufunguzi wa michuano ya CAF Champions League kwa msimu wa mwaka 2024 2025 kwenye uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Mwanzoni nataka kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa bahati mbaya sana ilishindikana kwa sababu uwanja unaendelea na matengenezo, na kwa hatua iliyokuwepo sasa hivi hauwezi kusapoti mashabiki wengi kuwepo katika eneo lile kwa sababu sehemu nyingi zimeshaguswa katika matengenezo.
Wako humu wengine ambao hao ni walikuwa humu tayari wana.